Yeah. Hi guys. Jana bana nimelala jana nimelala sijui saa ngapi. Lakini mimi uzuri najuanga matime. Najua matime ya kupiga sherehe na matime ya kazi. So guys, leo mmesikia maneno ambayo imekuwa mmeona pale Baba Raila Amolo Odinga na yani tuseme opposition na government, yani not opposition, yani Raila na Ruto wamekutana leo pale. This is what I want to say is that and I've read about the minds of the young people. Number one, nataka nishukuru sana the young people that wamewasomea kwa 18. They don't want any negotiation. It's just simple. Reshuffle, just do simple thing. And this is what I want. Laws you can sign them. Laws you never sign. You never sign laws. Laws you can sign. Just sack even a single CS. Just one. Eh? Just sack one. Eh? Ile budget ile yenye ililetwa turudishe tuanze msasa. How can mtu kama Ichung'wah anajiwekea 1.2 billion kwa pesa ya KeRRA? Eh? Na other areas zinaumia huku. We cannot accept that one to happen. So what we are trying to say is that we want issues drop. We don't want to care who is going to be the president of Kenya. We don't want to care. What we want to care is we want to care ile ambayo tunataka ifanyike. The house levy yenye mliforce, mlibackdate, sijui mkafanya nini, itolewe hapo. And they have given the alignments. We don't want, there is no negotiation. And I'm happy that the young people have said that they don't want any negotiation. They are leaderless. They don't have a leader. So even Baba, when he says that he wants to have a dialogue, President will have, Ruto will have a dialogue with who? Will have a dialogue with who? Even me, I'm not a leader of Gen Z. Mimi pia ni part of Gen Z tu. Mimi pia ni kijana tu wa Gen Z. So what we are trying to, we want to see the actions. We want to see wakina Linturi wanaenda. We want to see professionalism in those ministries. Those are what we want the young people wants to see. Lakini vitu kusign, oh, hii sijui nini, oh, at NADCO, it's not going to help the sort out the issues. The issues to do with the cost ni things ya kutoa hii, toa hii, toa hii, those illegitimate, the Finance Act ya 2023 ile watoe, maneno ya kurudisha mambo ya NHIF ile ya watoto wetu wadogo, education, afya irudishwe, mambo ile ya capitation, mambo ya malinda mama, mambo ya vitu iko mingi ambayo Wakenya they just want to see. So story ambayo unapelekwa na baba, tafadhali. Hii maneno hii juzi mlisikia Ruto alikuwa anataka kuanguka na wabunge and anyone he wants to collapse with anyone. And I want to say this. Angalia ile story ya ana akiona tu mtu yeyote ambaye anataka kuamka anguke na wewe. Ndio uliona akasema hata anguka peke yake, analeta story ati mambo ya salaries. Salaries, ukiangalia salaries, una discuss salaries na mabilioni inapotea. Salaries ya 12 million a year. Na wewe we are talking about the billions of money ambazo zinawekwa into projects that cannot be seen or be felt. That's the conversation. Alafu akaleta tu kudiscuss. Mimi ndio kawaletea payslip. Waone sasa utakata nini kama mimi nipata hata milioni 1 na nalipa KRA 360,000. So unachukua unaleta, unachukua unaleta. So those are the kind of the conversation ambayo tunataka kuona action. They know. Let them sack. Like leo tusikie amesack wakina Ndii wameenda. Wakina Henry Rotich wameenda. Wakina Tuke wameenda. Wakina nani wameenda. Those are the things. Ah, baba pia wewe ba ndio tunakuheshimu lakini hapana. Sisi tunajua tutapanga. Hii nchi itaenda kupangwa vizuri na itaenda kupangwa vizuri.